Tunakushukuru Mfalme wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Baba wa amani ni wewe. Bwana Yesu uketie mahali pa kuinuka. Asubuhi ya leo Mungu, twaja mbele zako. Hakuna aliyeamsha mwingine.
Lakini ni kwa rehema zako Bwana ukapenda tena tuamke tuje tukuabudu. Baba, unasema ya kwamba waabudu halisi watakuabudu katika haleluya Yesu. Ile roho na kweli Baba ndio tunaiomba. Tusipokuabudu katika ile kweli, tutakuwa bado. Basi Mungu, twaja mbele zako tukiwa wanyonge na wadhaifu, tukihitaji Baba tusamehewe na wewe. Miliki mkutano wote asubuhi ya leo Bwana. Twaomba mkungu wa Roho Mtakatifu tawali ibada lote, tawala mwimbishaji Bwana, awe chini ya kontrol ya Roho Mtakatifu, alete nyimbo Mungu zitokazo chini ya Roho Mtakatifu. Baba, fungua Mungu sauti zetu zipate kukusifu, kwa maana wewe ndiye Mungu uliyetupa nguvu za kuamka. Basi walio wagonjwa wapate kuponywa. Baba, mnenaji wa asubuhi ya leo mikononi mwako ni mwanadamu hajiwezi Bwana. Wewe uwe mwalimu mkuu. Mawazo ya kibinadamu tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Twahitaji Roho Mtakatifu huje unene na kanisa lako. Baba, mawazo ya mwanadamu yanahuwa ni mauti, lakini ya kwako Mungu ina uzima. Basi yote twayacha mikononi mwako Roho Mtakatifu, tukiamini ya kwamba utaanza nasi mwanzo kama vile mwisho, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Yesu ni lemoleka lyobechu ilaneme lendange shabinime namte namasuso alengebe gentima yanemi aboyose olengebe gentimai oyanemi
Endange Namite Lengebele chentima yanemi aboyose aboyose
olegebe
lengebele chentima
oyanemi aboyose.
yanemi aboyose.
Yo. Amen. Shalom wana na binti za Yesu.
Shalom.
Wimbo ziko mtaani. Nyimbo ziko mtaani. Twende na mwimbaji. Nataka tutangulie na mwimbaji wa wanja, lakini ngoja twende na wokovu. Twende na 293. 293. Mwimbaji wa wokovu. Nchi nzuri ya raha ajabu, kwa imani twaona si mbali. Baba atungojea sababu ametuandalia.
Amen.
Amen. Nchi nzuri ya raha ajabu, kwa imani twaona si mbali. Baba atungojea sababu ametuandalia makao. Tukutane sisi sote.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Yo. Twende na wahitaji waombi wa nyimbo. Tunahitaji hapa la ndugu yetu Wilson, anahitaji la maombi, anataka kusafiri kwenda Frankfurt, sijui anaenda kufanya nini, ni shughuli zake mwenyewe anazijua, lakini anahitaji kuombewa. Watakapoomba katika maombi ya siri kama ya hadharani, wamkumbuke mpendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa wimbo mpendwa, atafuatiwa na ndugu yetu Morris.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Niko naenda Frankfurt kwenye kikao cha kazi. Mungu alinibariki kazi nyingine. Naenda kwenye kikao cha wa case manager. Nisaidie wokovu ndugu. Nikumbuke kwenye maombi. Naimba wimbo wa wokovu ni namba 307. Ile tu polepole. Waliokombolewa waimba juu, wakishujudu mbele zake Bwana. Huzuni na tabu za dunia Bwana amewaondolea zote, wanamwimbia, wanamwimbia, imbia mwana aliyekufa sasa yu
Amen. Yo. Muda unaobaki ni mfupi. Karibu ndugu Morris. Karibu mshukuru Mungu kwa wimbo. Katika wimbo huu changushe mfuko wa matoleo. Yo.
Tenda Bwana, tenda muujiza, usiache, usiache Bwana, leo ipite bila kutenda. Bwana usiache, usiache Bwana wangu
Ipite bila kutenda muujiza.
Bwana Yesu awabariki. Sina budi kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea kunitendea. Nilisafiri wiki ijayo nikaona mkono wa Mungu, japokuwa tuliona ajali kwenye barabara, lakini Mungu alitukinga.
Amen.
Nitamshukuru Mungu kwa mwimbaji anayesema kwamba katika lugha ya mama, atata ngwatiliche ini mwane mwilongo angawa mwito wachwa inaseni na o atata ngwatiliche ini mwene mwilongo angawa mwito wachwa inaseni na obi. Oh, atata ngwatiliche ini mwene mwilongo angawa mwito wachwa inaseni na obi. Ome Yesu ngwatiliche
Cha amalango
Tata yo.
ombe mbasha wa byonse nkembi waitana hatindaniho kwamba ikemba tuli mukemba ntema tole nale tuli mulenganya tumachi mambingu aombe leno leshele tuli mungu ano nosi niyabalanga mse sheta oo chokanya tata tuli mukelili kanya ni kocha masoka na maleka muli mutu itela busuku chuba tuli mulale te ba u owe ubasha abecha chwa mune majela chokanya tata chokanya ishimo ne bantu ole ikochiwa nikanyibwa ube lwanjwanjo lolingi ube obyamanga byole mutu etela obikana bikakecha byole mutu etela tata wacheleli ikochiwa niyanja kulwa o shekenena ombe bikyangete bino chwa ubucha tata oshekenene oshekenene ishimo ne batu twebulele byose bituli mu etabisha uswakecha tuli mukwela hano na haja mwitenda no tuli mukwela wetakana ine frere Davine yule mukwela sana ye matabange bose ngakile ombe mbebolele ombe kakila ine mwitenda lane lolo mukwela abecha mwimona lane lolo mukwela lambo kakila tata kakila mbochwa kakila dada wetu kakila ne achi ombe ane tukakile tobose tata twashekelena mbele mobe meso abecha twaona utuelimisa ishimone batu we bana abecha twachwa kemba kemba niwe abecha twatota twanyema na bubi twaona tata otohoche abecha tuibulilwe nobe otuhache nobe shwikochi olosukweti abutende lomba kolomi tumabe sheta mangona bikyangete bino abecha mane mabo nete lutake olwelele tata helela achi ashi ole luno lutake oelele tata helela bose batanga helela chwa butochi chwa mabo mabo abecha bale mochoka o otochi abecha bakyochi makala nibo oshiyo kibana basha engwe yose obe omuchunge nabo tata bakyoche makala miemo ukyumbe welonga abecha elela chabo familia abecha elela mabo malongo mose abecha obe umuchunge nebo tata helela bale molondela abecha okeche aombe chwakanya male manga miuna nashielecha mikecha wetu alono losuku obe umuchunge nake tata byalona byalo ikecha tata bisake olole chwawacha tata iwaba umuchunge neto mlanda lose mwingine Yesu chona vivyo. Amen.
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 Okay. Karibu dada Ngoma katika wimbo wa dada utakaribisha mhubiri wetu ibarani. Karibu mshukuru Mungu.
Haleluya. Ya Bwana wabariki. Na mimi nasimama kushukuru Mungu. Usiku wa kuamka siku ya 4 nilikuwa nikifanya kazi kwenye line. Kukaja ghafla wazo likuja mnie ya nembo. Nembo kama inakuwa ya ACR, kama inakuwa ya UNICEF, ambayo mtu yuko ndani, mikono iko juu yake hivi. Ile nembo ilipokuya, ilinibariki sana. Ilikuya mie nikasema huyu mtu aliyefanya hiki kitu Alifikiria nini? Ile si ni mikono ya Mungu ambaye mimi niko chini iko juu. Kikanivuma hivyo, kikanivuma hivyo, nikasikia kubarikiwa. Nikaanza kuimba huu wimbo wa wokovu namba 215. Nilisema nitauimba mpaka mkusanyiko kwa sababu niliuimba, tulikuwa kulaini, watu wanasema Sakina go happen. Sakina go happen. Hawakuelewa nilikuwa mnini kwa sababu nilikuwa nina ni ile kitu ilinipeleka mbali. Ile kitu ya mimi niko chini, yule mtu yuko chini na kwenye hata kumahema tulikuwa tunafanya. Unaona mikono yuko juu. Nilitoa vile friend. Niliweka ile mikono ni Mungu wangu na mie ndio niko chini pale. Hata niko na panguza panguza pale, niliona mikono ya Mungu iko tu juu.
Amen. Amen.
Bwana abariki sana.
Amen. Amen.
Amen. Nikapita naanza kuimba wimbo wa 215 nyimbo za wokovu.
Amen.
Sasa nitaimba Kipentekoste, nitaimba Kimethodisti. Mwenyezi Mungu anafanya
Anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu huku, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoa.
Mwili wa kimbinguni. Amen, amen.
Hallelujah.
Tu, lakini tutaimba. Mungu awabariki sana.
Ah.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Yo. Asante.
Na katikati yetu kuna mgeni. Ndugu, utasimama. Utaambia jina lako na wapi unatoka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mi kwa majina naitwa Lembe Mandama, ni mtoto wa mzee Mandama.
Oh.
Ya, nimekuja kushiriki na baba pamoja siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asante.
Mungu akubariki sana kijana. Amen, amen. Kwa sasa kuna mgeni kule, na nyewe wote ni wenyeji. Amen, amen.
Ah.
Mungu awabariki sana.
Kabisa kabisa.
Ndio mara yako ya kwanza kukusanyika mu ujumbe wa namna hii. Pitwa miaka mingi. Waitanomi amanga kabisa. Amen. Tumekula hivi muda mrefu. Amen, amen. Tupatie ripoti ya watoto.
Bwana wabariki. Yes, leo ni siku ya tofauti sana. Yaani niko na furaha.
Amen.
Bwana wabariki sana. Leo tumeshiriki na watoto. Tumeshiriki watoto 25. Sadaka nisamehe sikupata kuhesabu, maana tulikuwa na vingi sana leo. Kile mlitukuta nje hapo, tulikuwa na mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, tulikuwa na Imwazi moja challenge. Wao wanaita challenge, sijui mkiswahili wanaita aje? Changamoto. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza vitabu vya Agano Jipya leo.
Ndiyo.
Na pia tulijifunza maneno ba men ba Bible. Yani ndio banaume ba Biblia. Benye banaume wale banaume benye bako Biblia. Ndio tulikuwa changamoto, tulikuwa na hizo challenge zetu tulikuwa nazo, ina maana walikuwa tunajipanga mstari hivi. Sasa tunaimba men in the Bible, men in the Bible. Yenye unajua tu useme. Anataja pale anapita. Anataja pale anapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio tulikuwa nayo leo. Yes, tulishiriki watoto 25 kama nilivyowaambia, sadaka sikuhesabu na mwalimu alikuwa ni mimi. Bwana wabariki. Tunakaza tu kuhusu ibada za jioni, wazazi msikuwe na sahau. Bwana wabariki sana. Amen.
Amen. Mungu akubariki mwalimu.
Amen.
Tumpigie mwalimu makofi.